Na wao pia wamefanya usajili upande wa pili. Simba baba.
Sajili mtu ana miaka 20 kumbe
Libasse Gueye.
dida wala.
Alionekana kama Afcon huko.
Unajua ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Unajua Simba kiwache kiwalambe kisu. Simba kiwache waache kiwalambe kisu. Sababu Simba yupo kama mtu ambaye aliyoko Buguruni mara hapa anauza tu. Umeelewa? Achagui mteja. Hata kija mlevi anatoka Udenda yeye anaye. Unaelewa vizuri ndio sasa na Simba. Yaani haeleweki lini ataelimika Simba. Unajua uongo bado yani Simba anaishi kwenye uongo. Mimi nataka nikwambie jambo moja. Sikatai uongo, hakuna mwanadamu asiongopa. Lakini ukweli basi huo unaonekana kidogo.
Uongo unaoendana na ukweli.
Umeelewa vizuri? Ehe. Yaani umeona? Umeona hata ukija kwetu sisi. Sio kwamba hakutakuwa na mapungufu. Mapungufu yapo. Lakini unashindwa unaongelea wapi kwa sababu unayapata yani ya maana yale unayotaka unayapata, ndio unashindwa kuyaongea yale mapungufu madogo madogo, ndio unaona bora unyafanyaje uyaache yapite. Mapungufu madogo madogo hayakosekani kwenye public. Lakini Simba wamejikita katika eneo mbili au tatu. Simba wamejikita katika propaganda ambayo kuwatafuta wachambuzi wakubwa wakubwa wanayechambua katika redio. Sijui unaelewa vizuri. Kuna Yesi Uluma na huyu Jemedari Saidi kwao Nali, umeelewa vizuri, alikuwa na mafunzo kibao yule. Umeelewa vizuri? Mimi namfahamu kwao Nali yule pale. Umeelewa vizuri? To kazaliwa Mnali akaja kukulia nani kale nani Mtwara pale Magomeni. Mimi namfahamu, haya niambie kitu chochote kile.
Hivi kesi yenu ishaisha?
Na Jemedari? Jemedari yule shemeji yake, kesi inaishaje? Jemedari yule shemeji yake.
Sawa, tuendelee.
Shemeji yake mimi nimemchukulia dada yake, sio yeye kachukulia mimi dada yake. Hana ujanja ule. Sababu yule alikuwa na mafunzo kibao. Umeelewa vizuri? Wewe uzaliwe nali ukose mafunza. Unaelewa vizuri eh? Sasa wamejikita katika wachambuzi wa hongo. Ambao wachambuzi ambao wanajua hawa wana watu wanaofuatilia, wao wanaenda kuwapa nini? Pesa. Alafu wapromote kitu kiwe cha ukweli na ukati uongo. Sijui unaelewa vizuri. Sasa siku zote Mwenyezi Mungu kasema pamoja na mitume, uongo hauishi, yani uongo huwezi kuishi muda mrefu. Ukweli unaishi muda mrefu. Hata wewe leo muongopee mkeo, utamuongopea, lakini uko kwenye ndoa ukizidi kumuongopea tu. Si anaona, kwa hiyo mnaachana leo. Anaona, atakukumbusha, alafu utang'aka, utakuwa nini? Utakuwa ovyo. Ndio sasa na Simba. Simba wamejikita katika eneo hilo. Simba wamejikita katika kuwafuata kina Kisugu watambaze uongo. So umeelewa vizuri? Yaani Simba wana timu yao wanapewa hela. Kina Kisugu, kina GB, umeelewa vizuri? Wale mabonge wale kina Pasi Milioni hawataki kuongea ukweli. Umeelewa vizuri? Hawataki kuongea ukweli kuhusu Simba. Yaani wao wanapojikita wanakuambia wachezaji wetu ni wazuri. Tumesajili usajili mzuri kuliko timu yoyote Tanzania. Yaani bado wanasambaza nini? Propaganda. Sijui na vizuri? Wanasambaza propaganda. Hivi umesajili usajili mzuri kuliko timu yoyote Tanzania. Hivi wewe timu yako unasema ya 5 Afrika. Umeelewa? Aya, umewahi kubishana hata na National Rally kwenye usajili? Umewahi kubishana na Wydad kwenye usajili? Leo Wydad anachukua mchezaji anakupa wewe kwa mkopo. Leo Mamelodi anachukua mchezaji anakupa wewe kwa mikopo. Wachezaji kibao tunaenda kupata bure. Mchezaji anatoka Kenya unapewa kwa mikopo. Mchezaji anatoka Singida unapewa bure. Umeelewa vizuri?
Mchezaji?
Wanatoka Singida unapewa bure. Umeelewa vizuri? Wanapewa bure, na kama kuna waliponunua wale waje hapa, mimi natembea uchi hapa na Kimara. Na ninakunywa mavi, nakula mimi mwenyewe, naenda Spenko pale nalala kwenye mavi.
Kibabage imetoka pesa.
Pesa hiyo umetoa shilingi ngapi? Mimi za ndani ninazozijua Kibabage Mzee Mwigulu Lameck Nchemba katoa bure. Umeelewa vizuri? Waziri mkuu katoa bure kwa sababu si ndo mlezi wa ile timu. Katoa bure yule. Na msikilize Masanja, katoa bure yule. Yaani wale wachezaji kutoka pale wanatoa bure. Sasa angalia. Wewe unapewa timu wachezaji bure bure tu kila siku. Alafu unasema una wachezaji wazuri. Wewe una akili sawa sawa? Unapewa bure, una akili sawa sawa kweli? Sasa hawa waache. Wanachokifanya watakuja kukiona. Umeelewa? Jana nadhani wamekiona. Kwanza hawafungamani, mashabiki wenyewe hawafungamani, waongee lugha moja. Kwa sababu wamegawanyika. Kuna mashabiki wanachukua hela Simba, wakane mashabiki wenzao. Kuna mashabiki wanafuata nani furaha tu. Sasa hawa nilikutajia kina Kisugu wa mashabiki hela ujue. Hawa jezi wanunui. Kisugu wanunui jezi. GBC nene wanunui jezi. Hata ukiona wanakuambia jezi wananunua, wale wanunui, wanapewa jezi bure. Umeelewa? Mchungaji yule jezi anunui, wanapewa bure.
Sijui unaelewa vizuri. Na ndio maana akijitokeza mtu ambayo hayupo kwenye mfresa wao akiongea ukweli kwa hataki jambo fulani, wao wanamshidadia. Umeelewa? Tumeona pale nani huyu aliokamatwa yule, nani yule? Acha Gisimba. Alienda kabisa polisi akalala nani huyu? Huyu bwana wewe bwana wewe, nani huyu? Mpaka mbona namsahau? Ndugu yangu mmoja, wewe bwana nikumbushe bwana nani yule?
Maana mimi nakumbuka wako wawili ambao tuliona hii kesi yao iliko Mchome.
Mchomi. Mchomi.
Mchome.
Mchome Mapovu. Mchome Mapovu amempeleka Central. Na leo fanya mikakati hiyo, unaona bwana. Anajulikana. We Mchome alikuwepo na nani? Alikuwepo pamoja, alikuwepo na nani? Huyu nani huyu? Huyu mchungaji. Kampigia simu, bwana Mchome upo, sijui nini tuonane, kumbe ananchomesha. Wenyewe kwa wenyewe wanachomeshana. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ya mkate. Sasa wale hawapo maslahi kwa ajili ya Simba, walioko, ndio maana nikasema hivi asilimia kubwa. Mimi narudia katika kauli hii na mtu wa Simba asiyoelewa ataelewa. Mimi namuomba Mama Samia achukue ambulance atembeze mitaani kwenye majumba huko. Mashabiki wote wa Simba wazolewe watiwe mule. Alafu wapelekwe Mirembe. Wa Mirembe wale watiwe mule kwenye ambulance warudishwe nyumbani huku. Wanaweza kuisaidia Simba kwa mawazo yao wale wa Mirembe wale.
Kuliko hao ambao tuliokuwa nao.
Waliokuwepo huku ndo wagonjwa kabisa. Kwa sababu hawajui kosa liko wapi. Unajua ubovu wa Simba hawajui kosa liko wapi. Hawajui chanzo kiko wapi. Mimi nakuuliza wewe, Mo kama nani pale Simba?
Kama mwekezaji.
Sheria gani inayoruhusu yule pale kawekeza pale?
Si kama vile tunavyoona kwa GSM.
Nani? GSM sio mwekezaji.
GSM ni nani?
Mfadhili na mdhamini. Sio unaona vizuri? GSM ni mfadhili na mdhamini.
Ndio.
Na anachokidhamini kinaeleweka. Umeelewa vizuri? Kinaeleweka, anadhamini nini, kinaeleweka na hela shingapi, hata kama ikawa ndogo ikawa nyingi, lakini anadhamini.
Umeona tunaona bilioni nini?
Mo adhamini. Umeelewa? Mo anasema mwekezaji. Sasa mwekezaji, mimi na wewe tuulizane. Mwekezaji Simba ameanza kuuza hisa? Ili mtu apatikane kwa mwekezaji na utambue huyu mwekezaji, hisa inabidi ianze kuuzwa. Kashinda tenda, wakisema ameshinda, walitangaza wapi? Sijui na vizuri. Walitangaza wapi? Mambo yao kankumbe kankumbe. Sasa propaganda yote hawajui kwamba naye waua Mo. Kwenye mkutano anasema Mo katoa bilioni 6, si ndio? Mo hajatoa bilioni 6, propaganda wamesema tu uongo, Mo hajatoa hela. Wameuza chazi ya ua ili wapate hela kusajili. Wamemuuza ua yule ili wapate hela kusajili.
Mbona hizo bado hizo tetesi bana KILINGE?
Ndio bado mimi nakwambia bwana wewe, mimi nakwambia usikii kwingine kokote mimi. Mimi usikii kwingine kokote. Chazi ya ua wameuza ili wapate hela kusajili. Hawana hela. Sasa wanapiga kelele hawajui kinachoendelea. Wanamwataki Mangungu. Mangungu ni mtu mwema na Mangungu anaendesha kibabe kwa sababu watu wanaoongoza ni machizi. Shabiki wa Simba ujue wengi ujue zimefyatuka. Sasa lazima Mangungu awe kibabe. Na natakiwa kiongozi mbabe kama Mangungu.
Kwa kile ambacho kimefanyika siku ya jana uwanjani, unahisi kiko sahihi?
Ndio maana nikakwambia hawa kwa Mirembe. Wewe mpira unaendelea wanaingia uwanjani. Wewe kwa Mirembe Yanga umekuiona? Yanga tumepigwa 3 pale. 3 pale pale na Tabora 3. Tukapiga makofi. Yaani tumetoka kufungwa na Azam goli 1. Umeelewa vizuri? Tumechapiga goli 1 chwa. Tukapiga makofi. Tumeenda kupigwa 3.
Bila.
Chikola anatuweka pale sisi. Tunapiga makofi. Sasa wao sare na Mtibwa. Si wanatuambia sisi tumemfunga goli 2 yule mbovu yuko nafasi ya chini. Wao unaona, yani anajambisha mwenzake na yeye lazima ajambishwe.
Sare.
Huyo mtu. Yaani unampumulia mwenzako na wewe lazima upumuliwe wewe mtu. Umeelewa vizuri? Kwa maana yake sare kilichofanywa jana na Mama Boko kuingia uwanjani, mpira unaendelea, ni uandazimu tosha unaojulikana ule. Ule ni uandazimu tosha. Hamjalazimishwa muende uwanjani. Unajua kuna kitu kimoja ujue. Ili upeleke ujumbe kwenye timu. Tunaona hata bara la Ulaya. Ili upeleke ujumbe kwenye timu. Yani wanacheza mkati tiketi, umeelewa vizuri? Hamwendi uwanjani. Aiza mnakata tiketi, hamuendi nini? Uwanjani. Mnakaa, ndio ujumbe tosha. Sasa ujumbe sio kwenda uwanjani. Umekubali kwenda uwanjani, alafu timu inacheza, alafu wewe unapata matokeo mabovu ndio unavamia uwanja. Wewe una akili za sawa?
Na kuna comment nilisoma akasema kwamba wakipatikana mashabiki wa Simba kama 6 5 wakaingia uwanjani kama vile, basi itakuwa ni salamu tosha. Unahisi ni sahihi katika soka letu?
Sio sahihi, ni ushamba.
Hawa ndio maana tukasema sio mashabiki bora. Hawa mashabiki bora walipewa lile kombe la mashoga. Umeelewa vizuri? Simba walipewa mashabiki bora tunzo kombe lile la mashoga, ndio kwamba mashabiki bora, si ndio? Tunzo gani waliopewa? Makombe ya kinaume tunzo gani? Wana story ya kung'oa viti. Wana story ya kung'oa viti tena. Wao wana story nyingi tu kukimbia uwanjani. Umeelewa vizuri? Viongozi wao kulala mitini, mashabiki wao Mangungu alitoka na baibui pale. Umeelewa? Kwa maana hiyo hawa wanachokifanya kwenda uwanjani ili mechi nyingine naye wakaingia uwanjani wakapatikana tena mashabiki watano sita kuingia uwanjani, ule ni ushamba. Ni ushamba. Kwa sababu hamuheshimu matokeo, hamuheshimu na wapinzani wenu. Kama timu yenu mbovu, rudini wapi? Klabu yenu mkalalamikie. So mvunjishe mchezo wakati unaendelea. Na wakati hakuna mapendeleo. Mchezo unavunjika kama labda refa mnamuona hafai, mnamuona wahovyo. Na tena ndio inaweza katokea kama vurugu. Lakini mifungo goli la halali na nyinyi mifunga goli la halali na mechi inaendelea. Unaingia mule uwanjani ili tu kusema wachezaji wanacheza vibaya. Sasa wanakula wachezaji si mnakujua? Si wanakujua hawa? Wanapanda basi si wanapiga makofi pale. Wakishuka pale pale wakaenda bakola kama kweli wamekasirika. Wakishuka pale wachezaji, mashabiki wa Simba washike bakola, kila anayeshuka mule bakola, kila anayeshuka mule bakola. Lakini unaenda uwanjani unasubiri wanacheza, nyinyi mnafuata, mnaenda kuwatolea fujo, wanatukosesha ladha sisi hapa mashabiki wa Yanga. Intawajaruhusu rifal jarahusu. Yaani tunataka tunenepe na tunataka tunawili. Umeelewa vizuri? Kwa maana tunaangalia burudani, tunamwangalia Mtibwa anapomkamulia mtu miwa. Umeelewa vizuri? Kwa maana wao muheshimu Mtibwa, Mtibwa sote mbovu. Usione Yanga sisi tumemfunga pale, lakini alicheza mpira. Yaani ile mechi na Yanga na sisi na Mtibwa alicheza mpira mzuri, ila alikosa umakini kwenye umaliziaji. Na tulikuwepo bora sisi golini na mabeki. Sasa wao wako bora sehemu zote wamepanuka. Umeelewa vizuri? Yaani kama sasa mtu kavaa chupi bikini tukaziba mbele nyuma kwazi, ndio sasa na Simba. Umeelewa ilipofikia. Sasa hii ya kutaka kuingia uwanjani, kwa swali lako ulilouliza, ni mbaya sana katika mpira wa Tanzania. Kwa sababu inayofanya hivyo sio TFF, unayegomea pale sio kusema timu pinzani, sio referee, unayegomea pale nani? Si timu yako mwenyewe. Kwani kakutuma nani? Usajili wachezaji wabovu wa mkopo. Kakutuma nani? Upewe wachezaji bure. Kakutuma nani? Usiwe na hela. Unajua Simba, narudia tena, Simba haina hela, alio na hela Mo. Simba haina hela, alio na hela Mo. Na Mo hawa kitu kikubwa kinachokuja, hawamwataki. Hawamwataki. Kwa sababu gani Mo? Kama kweli Mo anaitakia mema na akasimama yuko sawa sawa, si ndio? Anamchukua mtu anamchomeka yeye pale. Alafu watu wakilalamikia afai anamtoa, anamchukua mwingine anamweka pale. Wakilalamikia afai anamtoa, anamchukua yule yule, wale wanamlalamikia kwamba afai wanamrudisha tena. Sasa hapa unalaumu vipi Mangungu? Yaani hapa Mangungu anaingiaje? Kipindi cha usajili mnapiga makofi. Mnasema Mo ndo anayesajili. Ukija mkifanya vibaya Mangungu ondoke. Nyinyi mko sawa sawa? Hawa wamesahau kwamba katiba yao ijampa nguvu Mangungu. Yaani hawa wamesahau. Ndio maana pale Mangungu akakimbia kwa sababu alifikiria watauliza masuala ya katiba. Wameenda pale kumbe kufuata ubwabwa tu. Ndio maana Mangungu akaamua kuondoka, akaachia ubwabwa mule, tufumbe macho kuomba na kushukuru. Mangungu kufumbua macho watu Mangungu hayupo. Kawaleni ubwabwa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu katiba ile iliyopitisha ndio mbovu. Haina maamuzi. Katiba yetu sisi haina mtu wa mwisho, ni kamati tendaji. Sijui unaelewa vizuri. Ni kamati tendaji na kaa inaamua, akiongoza na rais wa klabu. Angalia utofauti ambayo katiba yetu sisi ikija bodi ikawa kampuni tayari kila kitu, Isa tukaanza kazi kuuza, wakaja wawekezaji, rais wetu sisi wa klabu ndo anakuwa namba moja kwenye nini? Bodi ya wakurugenzi. Sijui unaelewa vizuri. Sasa wao kwenye bodi yao ni Mo ni mtu wa mwisho ndio mwenye sauti. Sasa hawa wataki kumwataki Mo. Mimi nataka nikukumbushe jambo moja. Haya mambo yote sisi tuliona kwa Manji. Manji hatukuyaona, ndio nawapa sifa ya Wahindi. Kuna watu hawatanielewa, lakini mimi ninawaambia. Si kuchelewa kwa uwanja pale Manji ndo kasababisha. Kuchelewa kwa uwanja pale kujengwa pale Manji ndo kasababisha. Mimi ninakwambia tungepata hata uwanja wa mazoezi pale pale Kwa muda.
Kwa muda tu.
Mimi ninakwambia na ushahidi tosha. Umeelewa vizuri?
Kipindi ambao yule mwaya nani yule ndio alikopo katibu pale. Ile barabara Morogoro inajengwa. Wale serikali waliwaambia kifusi hiki tafuteni kwa kuweka, akaja kuomba pale Jangwani. Umeelewa? Ili watie pale kile kifusi. Wakaja kuuliza, wakasema sisi tunakitaka sana. Sawa? Wakaja pale wakasambaza, wakasema tunasambaza sisi wenyewe na tunamwaga sisi wenyewe kwa gharama zetu. Sawa? Kazi yenu kumwaga tu na kusambaza. Hapa sehemu ipo tunahitaji. Wakaonyeshwa pale Tiboloa. Kaonyeshwa pale kila kitu, mipango kila kitu kaka sawa, ikawa nakuja. Alipokuja Manji, nani kuruhusu hapa? Takataka itoa kabisa, kuna kumwaga hapa. Umeelewa vizuri? Yaani anataka asujudiwe yeye. Yanga haina hela. Tulienda nani Malinzi kipindi kile alitupa uwanja pale tufanye mazoezi uwanja Karume. Tunaingia mule kiingilio 500 buku kwenda kuangalia mazoezi. Timu inapata hela. Kipindi kile Manji ambao nani yani ndio anaanza sasa kutotoa hela. Timu pale inapata hela pale laki 7, milioni, milioni 2, wanagawana wachezaji, wanapata posho. Manji akakoroma kile, akawaka. Kwa maana ya Wahindi watu hawajui. Kweli Manji sisi katufanyia mengi makubwa, lakini kuna vitu vya ndani vya maendeleo watu hawajui. Kwamba hata sisi Manji wenyewe katuchelewesha kwenye maendeleo ya mpira. Katuchelewesha, anakuambia wao walikuwa na wapigaji. Ndio walikuwa na wapigaji. Lakini tulisikiliza Jakaya Mrisho Kikwete pale, rais mstaafu, alisema kuna mtu alikuja anataka timu kukodi. Hivi kweli wewe kwa akili yako duniani kuna timu inakodishwa? Lakini kuna baadhi ya wanayanga walisema akodishwe tu. Sasa timu inakodishwa, apewe, yani bila kuwa na akili. Umeelewa vizuri? Hawajui undani kuna nini. Ina maana kama sio kina Jakaya kushadidia lile jambo, hakuna kukodishwa timu. Na Mzee Akilimali na mapungufu yake, lakini alishadidia haiwezi kukodishwa Yanga kama masufuria. Umeelewa vizuri? Leo tungekuwa miaka 10, yani tuna uwanja wa mazoezi tu, hela navuna yeye. Yani hela navuna yeye, haina vyanzo, haina nini. Hizi timu angalia kipindi cha mwanzo ya kuweka mikakati, jezi ilikuwa zinafyatuliwa tu kila mtu. Mkataba Quality Group iliingia Yanga Afrika. Nani anaweza kaniambia hapa mkataba wa Quality Group ilikuwa unatupa sisi shilingi ngapi? Mwana Yanga anaweza akatoka nje akasema mkataba wa Quality Group ilikuwa unatupa sisi shilingi ngapi, lakini tumevaa Quality Group bila kujua tunapokea shilingi ngapi. Sio vizuri? Maana yake hawa Wahindi baba mmoja ndugu moja. Yaani tafasiri yao wao wanatengeneza shida alafu wanyenyekee wao. Sio unaelewa? Yaani wanatengeneza shida makusudi ili wasujudie, ndo mfumo wa Wahindi.
Ili wasujudie.
Hata Manji alikuwa anatengeneza shida makusudi alafu tusujudie. Manji mara ngapi timu inataka kuondoka pale, tunamfuata watu wanamfuata nyumbani viongozi. Unakuta mkeo anakuambia Bankuba kalala. Sasa timu inaondoka saa 10 mpaka sasa hivi hela hakuna tiketi. Inakuwaje? Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo ilikuwa inatengeneza shida. Manji alimshushua mzee Kilimali kwenye mkutano. Umeelewa vizuri? Alimshushua, akaenda akasema oh, nimsamehe. Watu watoke, atoke, Kilimali atoke. Kwa hiyo muona Manji ndo wa maana. Ni kweli wa maana katufanyia vitu, lakini kuna maslahi makubwa kayapata kupita Yanga Afrika. Yaani kuna maslahi makubwa Manji aliyapata kupita Yanga Afrika kuliko chochote. Unajua hivi vilabu hivi vinamuinua mtu tajiri. Asikwambie mtu. Kuna ujinga tumetengezewa kwamba vilabu hivi havina fedha, havina nini, uongo. Piga hesabu Yanga inaingiza shilingi ngapi kwa bajeti yake si bilioni 30 kwa mwaka, si ndio? Apige hesabu Yanga mapato yake yote inaingiza shilingi ngapi? Piga hesabu. Yaani akae mtu apige hesabu mikataba yote aliyoingia Yanga. Kama hakuta asilimia kubwa Yanga inajiendesha wenyewe. Sio unaelewa vizuri? Lazima twende kwa mikakati. Twende kwa upande wa Simba.